Kuna uvunjifu wa maadili makubwa sana katika nchi hii. Sasa hivi nchi imekaa tu, kila mmoja anafanya anavyotaka, kila mmoja anaongea analotaka, kila mmoja anasema anavyotaka. Ndio sababu tunataka kwenda kwenye uchaguzi ili haya ya kila mtu afanye anavyotaka katika nchi hii yaondoke. Ukimkuta askari trafiki, yeye mwenyewe kuendesha bodaboda hajui, lakini anakukamata wewe uliopakia mgonjwa unampeleka hospitali, anakuadhibu, lakini yeye hajui kuendesha. Haya ndio maadili. Nchi imeporomoka maadili, watu hawajui kazi zao, askari hawajui kazi zao, madaktari hali kadhalika. Daktari mpaka akujua kwamba wewe ni mkubwa, ni mkuu wa wilaya au ni diwani au ni mbunge, ndio anahangaika kukutibu. Mmeona juzi kwenye magazeti. Halafu mtu unakaa unasusia uchaguzi ili kuwaondosha watu kama hawa wazembe katika nafasi hizi za maisha ya binadamu. Hii sio sawa, hii sio sawa. Lazima tushiriki uchaguzi ili kupata kukemea mambo kama haya ya kizembe, ya kishetani yasifanyike. Ukienda katika mitaa huko, mabaa yako kwenye manyumba ya watu, manyumba ya watu yanapigwa mziki mpaka asubuhi, mpaka nyumba inataka kupasuka. Mtoto anafikirije wa miaka 3? Nyimbo zinazoumbwa katika mitandao ya kijamii, nyimbo za kijinga, nyimbo za kishetani, hata bilisi anaziogopa.